A newly formed political corporation comprising of ANC, Ford Kenya, KANU and Wiper are today touring Matungu constituency to campaign for ANC candidate Peter Nabulindo. The leaders, led by Mudavadi, will first hold a closed-door meeting and later proceed to a number of stopovers. Let's just cross over and listen in.
Oscar Nabulindo, yeye ndio sasa Mungu akitujalia na jasho yetu atakuwa mjumbe wa Matungu kuanzia tarehe 4 mwezi ujao. Tunataka kila mtu ajitokeze tupigie Peter Oscar Nabulindo kura. Lakini la muhimu ni kusema kwamba sisi na wenzetu tumeanza kusukuma kuonyesha Wakenya kwamba uongozi sio matusi, uongozi sio porojo. Sisi hapa tumejitolea kama viongozi kuzungumza na Wakenya kwa mambo ya haki, kwa mambo ya ukweli, tusaidiane tutatue shida za watu wetu. Kwa mfano, eneo hii imepata pigo kubwa sana kwa sababu factory ya Mumias imekufa. Na juzi tukiwa hapa kwa mazishi ya marehemu Murunga, tukapata Deputy President anaambia watu wa Mumias na Kakamega kwamba serikali imeamua itapeana shares za Mumias for free kwa watu wa hapa, na Mumias imekufa. Sasa unapewa shares for free na factory imekwisha. Sasa hiyo ndio agenda alikuwa analetea watu hapa. Hiyo agenda haieleweki, haijulikani na haiwezi kueleweka, kwa sababu hauwezi peana watu shares kwa factory ambayo imekufa. Hapa pia tunataka tuseme kwamba tunataka viongozi na wapigaji kura hapa wasimame imara, tarehe 4 wajitokeze kwa wingi wapige kura. Na mimi kwa niaba ya watu wa eneo hii na watu wa Matungu nataka nitoe shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Gideon Moi, kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa Mheshimiwa Moses Wetangula, kwa sababu candidate wetu ni mmoja. Kama vile tulikuwa Kabuchai, candidate wetu alikuwa mmoja. Kwa hivyo tunasimama hapa tukitoa heko kwa ndugu zetu. Pigeni makofi ndugu. Hiyo ni shukrani kubwa sana, heshima kubwa. Na huo mtindo ndio tunataka, tumeamua tutembee na huo mtindo hata tukienda katika sehemu zingine za kitaifa. Kwa hivyo kwa dakika moja hivi kila mmoja wa wenzangu atapata nafasi aseme kidogo, alafu hatimaye candidate wetu naye aombe kura na ambie watu wa Kenya kwamba yeye yuko tayari kuwa mjumbe wa Matungu. Hata tuanze na yeye, sema dakika 2 hivi alafu tuende.
Asante sana. Leo ni siku kuu hapa Matungu constituency. Tunawapokea viongozi wa kitaifa hapa. Nachukua fursa hii kukaribisha viongozi wote, party leader wa ANC Honorable Musalia Mudavadi, party leader wa KANU Honorable Gideon Moi, party leader wa Wiper Honorable Kalonzo Musyoka na party leader wa Ford Kenya Honorable Moses Wetangula na viongozi wengine wote ambao wamekuja kujiunga na sisi hapa kuwaomba watu wa Matungu kura. Na mimi niko na imani kwamba watu wa Matungu watanipa nafasi ya kuwahudumia kama mbunge wao kuanzia tarehe 4 mwezi wa 3. Na leo ni dhihirisho kwamba viongozi wanajiunga pamoja ili kupata njia ya kuongoza Kenya kwa njia ambayo inafaa. Na leo mnavyoona hapa, this is the future of Kenya. Hawa viongozi ndio watakaoongoza Kenya kuanzia sasa hivi, kuanzia Matungu. Matokeo ya Matungu itaonyesha kwamba viongozi wanaweza jiunga pamoja na wakapata mwelekeo wa kitaifa. Na wale ambao hawapo hapa, hao hawatakuwa viongozi wa Kenya. Viongozi wa Kenya 2022 wako miongoni mwetu sasa leo hivi hapa Matungu. Kwa hivyo Nachukua fursa hii kuwakaribisha wote na kuwasihi watu wa Matungu wasitupatie aibu, waonyeshe Kenya nzima kwamba watu wanaweza kuungana pamoja for unity of purpose na tuweze kuendelea mbele. Mimi kama Peter Oscar Nabulindo niko tayari kuwafanyia watu wa Matungu kazi na niko tayari kuwa mbunge wa Matungu, niko tayari kushughulikia watu wa Matungu ipasavyo kuanzia tarehe 4. Asanteni.
Asante sana. Haya, Mheshimiwa Gideon Moi.
Yes, thank you very much. I too, first and foremost, would like to register our deepest thanks and gratitude to the people of Bungoma and to the people of Kabuchai for the massive and great welcome that they gave us. It was indeed a resounding welcome, and they assured us that they will vote for our candidate in Kabuchai, and more so, they were extremely happy and glad on the unity that we have now and the formation that we've put together. Today, we've come to Matungu again with the same message of unity, the same message that we have an excellent candidate whose service to the people is already known. And we do know, we do hope that the people, the great people of Matungu, will do the necessary and send a message and a resounding message right across the Republic of Kenya that this is the new Kenya that they want. Thank you.
Mo, who's next? Mo? Okay. Steve, go ahead.
I want to join my colleagues in extending our grateful thanks for the warmth of welcome and the exuberance we saw in Kabuchai yesterday. And as my colleagues have said, the Wiper candidate in Kabuchai is Majimbo Kalasinga. And today, the Wiper candidate for Matungu is Peter Nabulindo. And because similarly, they have also announced that where we have a by-election in Machakos, the Wiper candidate for this, I mean the senatorial candidate for Machakos County, Mama Agnes Kavindu, is also the candidate for all these friends and these political parties. And you can see the overwhelming support that our candidates are receiving. But more importantly, this is a new beginning. We can never, we can never be tired. Although, as we said yesterday, there's that feeling kwamba punda kweli amechoka. Wananchi wamechoka. When I saw yesterday, as we were driving to Bungoma, nikaona ng'ombe wanakula, wanalishwa where used to be miwa ya Mumias, then I knew we need to do something. And this is what this team is coming to do. Realistically, the best minds anywhere, in any part of the continent, are actually here. And so, Peter, we wish you well. You look like a winner. But people of Matungu, mujitokeze. Huyu Peter Nabulindo, Oscar.
Yes.
Sounds even good. The names is good. And we thank our brother Madividi for hosting us so well. Yeye ni club Maniu, mimi na Arsenali na Weta. Asante sana. I don't know what Gideon is. Asante Weta. Thank you.
Asante sana ndugu zetu wananchi wa mkoa wa zamani wa Magharibi, hasa hapa kaunti ya Kakamega, Matungu constituency. Jana vile mmeelezwa, tumekuwa na siku ya kufana sana huko Bungoma Kabuchai, na hao viongozi walijitolea vilivyo kuwaeleza na kuwarai wananchi wa Kabuchai kumpigia kura candidate wa Ford Kenya Kalasinga Majimbo. Leo tumekuja hapa Matungu pia kuwaomba ndugu zetu wananchi wa hapa Matungu wampigie kura Peter Oscar Nabulindo ambaye ni kijana tunajua sana, tumetembea na yeye, na wale hamjui, alikuwa mfanyakazi katika kule bunge kwenye sisi tuko mpaka wakati alistaafu mapema kuja kung'ang'ania hiki kiti. Tukijaribu kuwapata wabunge wapya ni kuwakumbuka wale wabunge wetu walioaga, Mheshimiwa Mkwe wa Kabuchai, Mheshimiwa Murunga wa hapa na Mheshimiwa Kabaka, Senator wa Machakos. Vile mtuonavyo, safari ambayo tumeanzia hapa ni safari ya kutembea pamoja tukielekea mbele kuboresha maisha na siasa ya Wakenya. Mara mingi tumekuwa na siasa ya unafiki, siasa ya matusi, siasa ya kukoseana heshima. Sasa tunataka kuleta hygiene mpya katika siasa ya Kenya, kuambia Wakenya ya kwamba you can disagree on issues without looking at each other's enemies. And that is the politics we want. We want to focus on putting back Kenyans on the rails of economic growth and economic well-being for the social welfare of our people. Na hii ndiyo timu ambayo tunawaomba Wakenya popote walipo wawe tunatembea na wao, kwa sababu tukitoka hapa tunaelekea Machakos. Huko pia, from yesterday going to the future, we have brought a new vocabulary in the politics of Kenya, adopting a candidate. In Kabuchai, Wiper, KANU and ANC have adopted a Ford Kenya candidate. In Matungu, Ford Kenya, Wiper and KANU have adopted an ANC candidate. And in Machakos, Ford Kenya, KANU and ANC will adopt a Wiper candidate going to the future. That is a new creation and a new vocabulary tells you how rich and growth language takes in our country. Nikimalizia ni kuwaomba tu nyinyi wananchi mutuunge mkono, because as leaders on our own, our momentum will slow down if you are not behind us, giving us the necessary push and support to move to better levels. Nikubalie pia niwaambie wale wabunge ambao tuko nao hapa, kwa sababu ya muda wataenda kuongea kwa zile functions public rally. Tuko na Mheshimiwa Senator Mutula Kilonzo Junior wa Makueni, tuko naye hapa. Yeye ni kiranja wa wachache katika Senate. Tuko na Senator wa Kakamega, kijana yetu Cleophas Malala. Hao ni senator wawili tuko nao. Wako na shughuli za kupanga mikutano ya leo. Tuko na wabunge wetu. Senator Petronila Were, where is my daughter Petronila? I didn't see her around here. Yes, hao ni maseneta watatu tuko nao leo. Wabunge wa bunge la kitaifa tuko na Mheshimiwa Chris Wamalwa wa Kiminini. Tuko na Mheshimiwa Ferdinand Wanyonyi wa kwanza. Tuko na Mheshimiwa Catherine Wambilianga, Mama County Bungoma. Tuko na Mheshimiwa Bishop Hamala wa Lurambi. Tuko na Mheshimiwa Irene Kasalu, Mama County wa Kitui. Tuko na Mheshimiwa Nzambia, mbunge wa Kilome. Tuko na Mheshimiwa Nzengu, mbunge wa Mwingi North, mbunge wa Mheshimiwa Kalonzo. Tuko na Mheshimiwa Mawathe, Kitili Mawathe ni mbunge.
Ford Kenya.